As journalists around the globe commemorated World Press Freedom Day, members of the Uasin Gishu Journalists Association paid a visit to Eldoret Women's Prison, where they extended support to incarcerated mothers and their children. The outreach included the donation of basic necessities such as diapers, food items, and sanitary products to female inmates, many of whom are raising young children within the facility. Speaking during the visit, the officer in charge of external affairs at the prison, Patricia Makali Simiu, called for urgent reforms in the justice system. She emphasized the need for alternative dispute resolution mechanisms to help ease congestion in correctional facilities.
I would like to reach out to the general public in regards to dispute resolution mechanism. As we stand here, we implore to the public who seek the alternative prison system, for example, settling their disputes outside the courts. You find that when they bring petty offenders to prisons, they make the prisons to be congested, and things that could have been resolved amicably outside the court, unapata wanaleta watu hapa ndani ya jela.
The journalists also urged the public and relevant authorities to adopt more humane approaches when dealing with vulnerable offenders, stressing that those behind bars remain part of society and deserve care and support rather than neglect.
Tumegundua kwamba kuna watoto ambao wamefungwa pamoja na mama zao kwenye sehemu hii ya magereza, na kinachojitokeza wazi ni kwamba baadhi yao, wengi wao wamefungwa kwa makosa madogo madogo, upatikanaji wa uuzaji wa pombe haramu, na wanahitaji, na baadhi ya mahitaji hayo ni pengine faini ambazo ni ndogo ndogo. Tunaweza tukashirikiana kama jamii, wengine wakalipiwa na kuweza kurejea kutangamana na jamii zao. Na mara nyingi wanahabari hutangamana na wafungwa hawa wakati ni washukiwa kwenye sehemu mbele ya mahakimu, majaji, na safari yetu tunaonyesha leo haishii pale. Wanapofungwa, hukumu inapotolewa, tunawatembelea kwa sababu ni sehemu ya jamii zetu, ni dada zetu, ni kaka zetu, watoto walio hapa ni watoto wetu.
Vile vile changamoto ambazo wanahabari wanakumbana nazo wanapokuwa kazini na jinsi ya kusuluhisha au kutatua. Vile vile tumetembea katika gereza hili la wanawake kusherehekea nao kuadhimisha siku hii, na labda tuko na wito moja tu pale nje kwa wahisani au mtu yeyote ambaye ana utu atasikia ameguzwa kutembea hapa kuwaletea wale watoto. Kuna watoto wako hapa ndani wana mahitaji mbalimbali, labda kutembea na maziwa, pampers zitasaidia sana.
At the same time, teachers and Muslim leaders observed that a significant number of inmates are petty offenders whose cases could be settled outside the formal court system, helping to avoid family separation and shielding children from harsh prison conditions.
Haipendezi kumwona mtoto anachangamana na wamama, anakulia kuanzia mwaka mmoja, anajipata ni mfungwa kwa kosa la mamake. Hili ni jambo ambalo serikali wakilifikiria vizuri kupitia katika mabunge yetu, waone namna gani wamama watakuwa na watoto wadogo na mimba ya karibu kujifungua na wamepatikana na makosa, namna gani watatengewa sehemu ambayo kukaa salama pamoja na watoto wao.
Reporting for Kurunzi News, I am Cynthia Ochieng.